Nadhani kila mmoja anaweza kufahamu matokeo iliyoyapata klabu ya Simba katika mchezo wake wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita Club ya DR Congo. Lakini hapa nimekuletea mambo manne ambayo yaliiangamiza Simba katika mchezo huo. Unaweza kusema kuwa watu walitarajia kuwa Simba asingeweza kutoka na matokeo mazuri katika mchezo wake, lakini pia wengi hawakutarajia kuwa angeweza kufungwa kwa idadi ya mabao 5, lakini yote mawili yamewezekana. Na hivyo ndivyo mpira wa miguu ulivyokuwa na utofauti mkubwa na michezo mingine. Anayeweza kupanga vizuri mbinu zake ndani ya dakika 90 ndiye anayeshinda katika mchezo husika. Haya hapa ni mambo manne ambayo yameigharimu Simba katika mchezo wake wa klabu bingwa Afrika dhidi ya AS Vita Club ya Congo. Ya kwanza ni matumizi ya nguvu. AS Vita walikuwa bora sana katika kutumia nguvu. Viungo wa Simba hawakuwa na nguvu ya kupambana na viungo wa AS Vita na washambuliaji wake. Namna ambavyo Fabrice Luamba, Munganga Omba na Ngonda Muzinga walivyokuwa wakiwasumbua viungo wa Simba Mzamiru Yasini, James Kotei na Jonas Mkude ilikuwa ni sababu mojawapo iliyopelekea kupoteza kwa mchezo huo. Lakini sababu ya pili ni umakini na mipira ya juu. Hili ni eneo ambalo wachezaji wa Simba hawakuwa bora katika mchezo wa jana. Bao la pili na la nne ambayo yalifungwa kwa kichwa na Bongua Botuli dakika 19 na Makwekwe Kupa aliyefunga dakika 71 yalionyesha udhaifu huo, kwani wachezaji hao wawili waliachwa wakiruka wenyewe na kufunga kirahisi kabisa, huku wachezaji wa Simba wakiwa wamesimama wasijue cha kufanya. Lakini pia sababu ya tatu ni umakini wa mabeki. Mabeki wa Simba hawakuwa na umakini wa kutosha katika mchezo, walizidiwa ujanja na kasi na washambuliaji wa AS Vita. Mara nyingi walionekana kuzidiwa kasi na umakini, imeonekana katika bao la kwanza na la tatu ambao lilipatikana kwa mkwaju wa penalty baada ya mchezaji wa AS Vita kufanyiwa vibaya na Pascal Wawa katika eneo la hatari. Inaonyesha jinsi gani ambavyo mabeki wa Simba hawakuwa na umakini jinsi ya kucheza na washambuliaji wa AS Vita. Lakini sababu ya nne ni kushindwa kubadili mfumo. Simba walicheza kwa staili ya pasi fupi fupi ambayo haikuonyesha kufanya kazi kwa muda mrefu sana, kwani mara zote pasi hizo zilikuwa zikizuiwa na wachezaji wa AS Vita ambao staili yao ya pasi ndefu iliwasaidia kupata matokeo, hasa ukizingatia kuwa mabeki wa Simba hawakuwa bora katika kuwazuia washambuliaji. Baada ya matokeo hayo sasa Simba inasalia na alama zake tatu ikiwa katika nafasi ya tatu, huku kundi hilo likiongozwa na Al Ahly yenye alama 4 baada